Takuleka zungumza.
Kuzungumza maneno hayo msikitini.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la'ammaratun bis-su' illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafurur rahim. Wa qala al-maliku utuni bihi astakhlishu li nafsi falamma kallamahu qala innaka al-yawma ladayna makinun amin. Qala ij'alni ala khaza'inil ardi inni hafidhun alim. Wakadhalika makkanna li Yusufa fil ardi yatabawwa'u minha haythu yasha' nusibu birahmatina man nasha' wala nudhi'u ajra al-muhsinin wala ajrul akhirati khairun lilladhina amanu wa kanu yattaqun. Sadaqa Allahu al-azim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim. Sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa ummana bil ghufran wa waffiqna lil ihsan. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa jala'a humumina wa ghumumina wa kashifa kurabina wa ahzanina wa kaffaratan lisayyi'atina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakirna minhu ma nusina wa fahimna minhu ma qarana wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atraf an-nahari 'ala an-nahwi alladhi yurdika bihi 'anna. Allahumma washfi bihi mardana wa afi bihi mubtalana warham bihi mautana wa ahyana ya rabbal alamin. Waj'alhu hujjatan lana la hujjatan alayna wa shahidan lana la shahidan alayna wanzur birahmatika ilayna. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Kama kawaida, kabla hatujaanza darasa tuombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombeni kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake. Kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amuondolee dhiki zake. Kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee. Wasiokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Wasiokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasiokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wasiokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Na wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi kifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Tufe hatuna deni na mtu, hatuna dhulma ya mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu na tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Tulizungumzia maratibu nafs, daraja za nafsi, tukazielezea nafsi sita. Iliyobakia ni nafsi ya saba yaitwa an-nafsul kamila, nafsi ilokamilika ambao haisononeki na kadhaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haijui kumshtakia. Nayo ni ile nafsi kama alivyoelezea Nabii Allah Ibrahim alipojiwa na Jibril wakati alipotupwa motoni, akaambiwa una haja yoyote kwangu? Una haja yoyote? Akamwambia kama kwako wewe la, sina haja msaada wowote kwako wewe. Akamwambia si kwangu, kwa Mwenyezi Mungu. Akamwambia ilmuhu bihali yakfini an suali, yatosha kuwa yeye ajua mimi kila nikitakacho. Haijui kulalamikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ila ni kutaradhilia. Kuna kulalamika na kutaradhilia. Kutaradhilia ni kuomba, ya Rabbi nipe nguvu niweze kustahimili mitihani yako, nipe nguvu nisiweze kuilalamikia mitihani yako. Kwanza, asli ya nafsi kamila haioni mtihani ila kwenye dini. Mtihani wowote usiokuwa ndani ya dini haoni ni mtihani. Ndio wale waliosema kullu sijnin Fi ridhaka rawdha, kila jela madamu ndani yake napata radhi yako, mimi naiona mpepo, rawdha min riyadhil janna. Wa kullu rawdatin fi sakhatika sijnun, na starehe yote na pepo yote katika kukuudhi wewe na kupata hasira zako, hiyo mimi sioni ni pepo, naiona ni moto. Sasa nafsul kamila, yani imekamilika katika kuridhia mipangilio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama ubari'u nafsi, tulinena hii kauli, wanazuoni wamekhtalifiana, wengine wasema kwamba ni Zulekha alisema maneno kama haya kwamba mimi ma ubari'u nafsi, siepushi nafsi yangu, yani mi nafsi yangu sikanushi kwamba nafsi haiwezi kufanya, haiwezi kutenda kama haya. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakika ya nafsi, inna nafsa la amaratun bisu, nafsi siku zote hukutaka wewe ufanye mabaya ikiwa hutoibadilisha. Ikiwa ile nafsi kama tulivyoelezea kule nyuma, kad aflaha man zakkaha, yani amefaulu. Ukitaka kumuona alofaulu ni yule alofaulu katika kuweza kuimiliki nafsi. Yoyote ambaye kwamba ameiatia zimam, khatamu, ameweka free gear ya nafsi ifanye itakalo, khaba man dasaha, huyo amepita patupu, lazima itakupeleka pabaya, kwa sababu nafsi ikiwa hujaifanyia tarwidh, mazoezi, basi itakutokomeza. Lakini ukiifanyia mazoezi itakuwa ikikutanabahisha katika masala pabaya. Wama ubari'u nafsi, mimi siepushi nafsi yangu kutokamana na makosa, kutokamana na kuteleza, kwa sababu inna nafsa la amaratun bisu, nafsi ni kawaida yake kuamrisha sana kwa maasia. Illa ma rahima rabbi, ma hapa kwa man, bimaana man, illa kwa yule ambao kwamba, au kwa ile nafsi ambao kwamba imerehemewa, au kwa yule aliorehemewa na Mwenyezi Mungu, basi huyo nafsi yake Mwenyezi Mungu huiweka katika isma akaihifadhi. Na Mwenyezi Mungu hukupa hifadhi ukijihifadhi na yeye. Na ndio hadithi Mtume swalla sallam alimwambia Ibn Abbas, ihfadhillaha yahfadhka, ihfadhillaha yahfadhka, hifadhi mipaka ya Mwenyezi Mungu, atakuhifadhi Mwenyezi Mungu na maasia. Watu wengi wataka kushikamana na dini ili Mwenyezi Mungu amnyoshee mambo yake. La, kunyoshewa mambo ni kunyoshewa usiende kinyume na atakavyo Mwenyezi Mungu, wa ila mingine yoyote si kunyoshewa. Yule ambaye kwamba hatoki katika mipaka ya Mwenyezi Mungu, yuaitunga vizuri, huyo ndiye amehifadhiwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akakuhifadhi ikawa huli cha haramu, huzungumzi haramu, hutazami haramu, husikii haramu, hufurahikii haramu. Wewe uko kwenye hifadhi ya Mwenyezi Mungu hata kama huna chakula wala huna chakunwa. Na ikiwa mat'amuhu min haram wa malbasuhu min haram wa akluhu min haram wa nadharuhu ila haram wa sam'uhu min haram, huyu basi tatujui tuseme ana bahati gani. Ikiwa tarkudanikin min shubahin khairun min 70 umra, kuwata shilingi ina shubha tu, yangu si yangu, ni bora kuliko kufanya umra 70. Haje ya haramu ni amwatene naye. Na kuna watu wakipambana na watu ambao kwamba husemekana kwamba hula hula haramu, na yeye akimpata mwambie watu na mimi nimwandike kigongo. Kivipi? Amekuja atakufanyia kazi, umemfanyia kazi shilingi ngapi? 900. Yule bwana amesahau kutukua change, mwambie mwate, yeye amekula ngapi zetu? Ah, hakuna hiyo, haifai hiyo, ni haramu, haifai. La yahillu malu mri'in illa an tibi nafsin. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema haifai mali ya mtu yoyote illa an tibi nafsin, ila kwa kuridhia mwenyewe. We angalia, al-akhdhu bil haya kal akhdhi bisayf. Ikiwa tu kumwomba mtu mbele za watu, ukajua huyu nikimwomba akiwa peke yake, nikimwita ustadh, hebu njoo kidogo na mazungumzo na wewe bwana ustadh, nipe na mimi 100. Mimi mwenyewe uzengea hatonipa, lakini nikimwendea pale darasani, ustadh, nina shida shilingi 100, tatoa, uona haya. Je, amekupa kwa kupenda au amekupa kwa kuona haya? Chochote utakachokukitukua kwa mtu kwa wakati wajua mimi huyu lazima anipe kwa ajili uona haya, basi ujue al-akhdhu bil haya kal-akhdhi bisayf, ni kama umetukua umemshikia mtu upanga, lete. Tofauti wewe umetapeli, na wako wengi watu namna hiyo. Sasa suala litakuja, kuna watu wa kingili. Unajua nkingili? Nkingili ni ule chake cha jinja hakendi ntebe. Kuna mchango, tunataka kuchangia jambo hivi, tukamsifu, mashallah, hapa tunaye mzee fulani huyu apenda kufanya kheri, na tunajua yeye lao usipomsifu hatotoa. Ikiwa lile jambo halirudi kwako wewe binafsi, larudi kwa jamii, yafaa, yafaa. Hii ni hukumu ya ule mwenye kutoa dhahiri kwa nia ya kushajiisha wengine. Kuna watu lao hatotoka wa kutoa 10,000 basi naye atatoa 2,000, lakini akitoka wa 10,000 ataka kumshinda, atatoa ngapi? 12. Hatotoa 20. 20 akitoa atatoka na matozi. Kisha kwambia una nini? Tumbo niuma, si tumbo, zifikiria zile 20. Sasa wewe ukatoa 10, toa lengo na madhumuni ushajiishe na wale ambao hawatoi wapate kufanya nini? Mungu hukulipa kwa nia kama ile. Wewe nia yako si kuwaonesha watu kwamba watoa nyingi. Nia mimi natoa nyingi ili niwashajiishe wale ambao kwamba wao wako juu yangu waweze kutoa zaidi. Mungu hukulipa kwa nia kama ile. Wama ubarri'u nafsi inna nafsa la ammaratun bisu illa ma rahima rabbi, ila ile nafsi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameirahamu. Na Mwenyezi Mungu ameweka kaida ya kumrahamu. Amesema arrahimuna yarhamuhumur rahmanu tabaraka wa taala, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Wataka kurehemewa, rehemu. Ha? Wataka kurehemewa, rehemu. Ukirehemu ni ahadi Mwenyezi Mungu ametukua, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ukisikitikia watoto wako, Mwenyezi Mungu atakusikitikia wewe. Ukimsikitikia mke wako, Mwenyezi Mungu atakusikitikia wewe. Ukimsikitikia mfanyikazi wako, Mwenyezi Mungu atakusikitikia wewe. Ukimsikitikia bosi wako, Mwenyezi Mungu atakusikitikia wewe. Ukimsikitikia ndugu yako, Mwenyezi Mungu atakusikitikia wewe. Rahma. Safari moja kuna mbadui alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwona Mtume amemshika Sayyidina al-Hasan akambusu mwa, akamshika na Sayyidina al-Husaini akambusu mwa, akamuuliza atuqabbiluna auladakum, nyinyi mwawabusu watoto? Inna li asharatun min alwalad, mimi nina watoto 10 sijawahi kumbusu hata mmoja. Na wako hao, wako mpaka leo hajui kubusu mtoto hata siku moja, hata kumshika kichwa, hata kumhug hajui. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, awa amliku in nazaa Allahu rahmata an qalbik, mimi nitamiliki nini ikiwa Mwenyezi Mungu ametoa rahma katika moyo wako? Wa innama yarhamu Allahu min ibadihi arruhama, Mwenyezi Mungu siku zote huwarahamu wale waja ambao kwamba na wao warehemu wenzao. Anayesikitikia wenzake na Mungu humsikitikia. Ukiwa na imani na mwenzako, Mwenyezi Mungu naye huwa na imani na wewe. Lakini ikiwa wewe huna sikitiko, khalas, Mungu ametoa rahma katika moyo wako, na hakuna kitu kikubwa kama rahma. Yule sahaba alokojoa msikitini, majamaa wakamrukia, hey, mambo gani wewe hayo? Siona zingine utakuja kufanya jambo msikitini, kila mmoja akakurukia wewe, zungumza kwa makelele, kila mmoja hey, hamuoni kuna darasa hapa? Mtume swalla sallam ameona ile salama, naye alikojoa na Mtume huko, kama hako angekula kichapo jamaa wangemtwanga. Saa ingine angalia mwanzo shekhe huko msikitini, usifanye mambo tu, utakuja tiwa mikononi usipate kukusikitikia kisha. Angalau mwanzo angalia utakufanya jambo shekhe huko, angalau pengine shekhe ambie jamanini, msikitikieni, binadamu amepitikiwa, si makusudio yake, ni shida imempelekea akafanya hayo. Lakini sasa shekhe hako baba, utachangiwa mkono vizuri. Maana mmoja alifanywa kosa hilo pengine miaka 20, asema ni huyu huyu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakataza wale masahaba, msimrukie, mwatene. Yule bwana akaendelea na kukojoa. Alipomaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia masahaba, nenda nikamimineni maji, tukueni ndoo ya maji mummimine. Ule bwana alipoona namna ile, aliinua mikono akasema, Allahumma arhamni wa Muhammada wala tarham ma'ana ahada. E Mola, nirahamu mimi tu na huyu Muhammad, wala usimrahamu mwingine yoyote. Hawa hafai kuremewa, hawa wakorofi, hawa wakali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, laqad hajjarta ala wasi, umekibana kitu ambacho kwamba ni kipana. Wa rahmati wasi'at kulla shay. Mwenyezi Mungu asema rahma yangu imeenea kila kitu, hakuna kitu kipana kama rahma. Lakini wewe kiasi chako cha kupata rahma ya Mwenyezi Mungu ni kiasi chako cha kuwarahamu waja wa Mwenyezi Mungu. Angalia wewe rahma yako kwa waja wake, wawarehemu kiasi gani? Ile ile percentage unaorehemu wenzako ndio utarehemewa wewe. Kiasi cha wewe unavyorehemu wenzako ndio kiasi utakachorehemewa wewe. Sasa kuna waja kuna watu sampuli mbili. Kuna watu rahma ni kwa watu wanne, nyumbani hana rahma, huyu ndo amefeli. Ilikuwa aweke nyume nini akawa ni nje? Kwa sababu nje ndo uona yeye utengeza maisha. Hajui kwa makufaulu kukubwa mwanzo ni ufaulu wapi? Nyumbani. Mwanzo faulu nyumbani, alafu faulu nje. Yeye nde mtu mzuri, hodari kunena na watu, ukimsalimia utabasamu, lakini alikiingia nyumbani salala Muhammad, utaona ni Karuni na Firauni na Hamana. Akiingia kisimemecho huketi, kilichoketi hulala, kilicholala hungia chini ya mvungu. Haifai namna hii. Na kuna watu wana rahma nyumbani peke yake, nde hawana rahma. Twamwambia pia bado wataka uwe rahma ala alkul. Suala, vipi tutawarahamu ahlul maasi, wenye maasia? Maanake kuna na watu yule asi yeye kila akionana naye haitakiwi namna hiyo. Yataka umsikitikie ule asi kwa yale maasi yafanyayo, na umuombe Mwenyezi Mungu, mwambie Allahumma kama khallastani fakhallishu, e Mola, kama ulivyonivua mimi katika matatizo kama haya, mvue na yeye, msikitikie. La tudhhiri shamatata li akhika, usifurahikie kumwona mwenzako ana matatizo, ana makosa, ana mabaya. Fayarhamuhu Allahu wa yabtalika. Kule kudhihirisha furaha stahili, mwambia ndo darasani hataki, stahili yampate. Umwambia sijui nini nini, usishikane na mtu fulani, anisikii, stahili. La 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 tudhhiri shamatata li akhika fayarhamuhu Allahu wa yabtalika, Mungu akamrahamu yeye akakuonda wewe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambiaje?
Ma rahima rabbi. Na hapa pia yatuonesha kwamba haiwezekani kupata rahma ila itoke kwa Mwenyezi Mungu. Kutaka rahma kwa mwingineo yoyote ni kazi ya bure. Lazima rahma itoke kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Taka kurehemewa na yeye. Inna rabbi, hakika Mola wangu, ghafurun, ni mwingi wa kusamehe, rahimun, ni mwingi wa kusikitikia. Asli husamehewi kama hujasikitikiwa na Mungu. Huwezi kusamehewa na Mungu hajakusikitikia. Lazima akusikitikie ndo akufutie dhambi zako. Wengine watuambia kwamba kauli kama hii ni ya Nabii Allah Yusuf, baada ya kusikia wale wanawake wote wameelezea kuhusu yeye kwamba Yusuf hana matatizo, Yusuf hana kosa, ni sisi tulomkosea. Kisha akasikia neno la nani? Mraatul Azizi, naye akasema alana hasal, yani akakubali makosa. Yusuf akataka kuwaonesha kwamba haimaanishi kwamba nyinyi mmekubali makosa kwamba mimi sifanyi makosa, kwamba mimi ntahara sana. Na hii ndio fikra yatakiwa ya kila yule anayemnasihi mtu, kula anayemlekeza mtu, asione yule alofanya makosa ni mbaya na yeye ndiye mwema. La, huyu amekosea lakini si mbaya, na mimi sijakosea lakini haimaanishi mimi ni mzuri. Itakuondoshea ile al-isti'la, kujiona wewe better than him, wewe ni bora kushinda yeye. Na ndio kaambiwa katika ndia ya kutaka kumbadilisha mwendani wako, hata kutumia uslubi ambao si wa kweli yafaa bana. Hata sisi tumepitia ndia hiyo, hakuna mwanadamu asofanya nini, pengine huyepitia kamwe bana. Tana nayo mambo ya mabangi bana, hayana kheri. Sisi tumevuta mpaka kupindukia, na ngama mazuri tungekuendelea, kumbe wewe hata sigara huyo idara. Lakini wataka kumuonesha ule uzungumzaye naye asijione mimi naonekana jivuta jibangi huyu, kumbe hata shekhe alikuwemo, alhamdulillah, kumbe uweza kuata. Umeona bana, bana, mpaka lini na ulevi ono? Basi tena mimi nilikuwa nkinwa kinishika paka miguu, ili umuoneshe yule mtu kwamba mimi nazungumza na wewe si kwa mimi ntahara au mimi nimezaliwa ndani ya Alkaaba au mimi malaika au mimi ni mtume. La, hata mimi nina makosa. Humtajii yale makosa, lakini anamwambia si tumepitia. Wewe hukwenda kumwelezea umefanya makosa, lakini wamuelezea kwamba hakuna binadamu asokosea, lakini waweza kurudi kwa Mungu na Mungu akakutakabalia, waweza kuamua kubadilika na Mungu akakubadilisha. Lakini wewe ndiye bwana, wewe mambo gani ufanya haya? Mbona sisi hatukufanya? Ambia niate mwenyewe nifanye, utakiani? Haya, natija imepatikana wa? La, jaribu. Usijione wewe ni mbora. Sasa Nabii Allah Yusuf kutaka kuwaonesha hawa, akamwambia wama ubari'u nafsi, mimi sijitakasi nafsi yangu, sababu inna nafsa la amaratun bisu illa ma rahima rabbi inna rabbi la ghafurur rahim. Haya, hapa tumesikia. Sasa tumsikie mfalme, ameshajua hali ya Nabii Allah Yusuf iko vipi. Waqala almaliku, mfalme sasa akawaambia, asema sasa mfalme, ituni bihi. Baada ya kumalizika kile kikao cha Yusuf na wale wanawake, Yusuf akapelekwa pa kuketi. Mfalme akafikiria yale mambo yaliyotokea, uhodari wa Yusuf kuzungumza. Wajua ilikuwa Yusuf baada ya hapo ambaye, haya mfalme, umesikia wamenitia ndani, sasa na mimi nataka kulipwa ridhaa, si ndio? Ana haki. Na leo nchi zilizoendelea ukimshtaki mtu hakikisha una evidence ya kisawa sawa, wa ila akikushinda kesi, ukishindwa Ile kesi ya kuwa wewe umemshtaki ni mbaya sana, kwa sababu umemvundia nini? Heshima. Hata polisi utawaona waoga. Nchi zilizoendelea, Ulaya, Amerika, polisi waoga sana kuweza kumwandikia mtu kesi mpaka awe na, yani wana tabia wachunguza kisha ndio washika. Sio baadhi ya nchi mwanzo washikwa hata kisha uchunguzi kisha wasema wrong information, mumenilaza jela, hata mumenikosesha mimi, jamii itanikubali vipi kwamba mimi sina tabia kama hiyo? Habari zimeenea kila mahala, ukishtaki waambiwa wrong information, pengine waambiwa na unyamaze, usiendelee tena kuleta leta hiyo story, sahau. Subhanallah. Sasa Nabii Allah Yusuf, wanawake wameeleza kwamba la, huyu hana makosa. Zulekha, mimi ndo nilomfanyia matatizo yote. Matatizo umemtia mwenzani wako jela wewe miaka 7, umempotezea ubarobaro wake. Mfalme akaona hakulalamika, hawa hawakunifanya, wamenikosea na mimi nataka haki yangu. Akasema atuni bihi astakhlishu li nafsi, nileteeni, nataka awe astakhlisu, nimfanye khalis kwa nafsi yangu, yani nimfanye private, ni mtu mwanahitaji ile PS, sio anaitwa PS, ha? PA, personal assist advice, personal advisor, yani awe ndio mtu wangu wa karibu, kama Matiang'i kwa Uhuru. Aitwa nani ule? CS yamaanisha nini? Aha. Sasa yule mtu ambaye kwamba jambo lolote mimi nitampa yeye na yeye ndo atalifikisha, na jambo lolote likitaka kufikishwa kwangu lipite kwake. Astakhlisu li nafsi, huyu nitamfanya ni wangu mimi, nitamteua kwa ajili ya nafsi yangu, yani ni wangu tu. Akamwita, alipoletewa wakakaa wakazungumza. Neno la mwisho baada ya mazungumzo yote alimwambia innak falamma kallamahu, ule mfalme aliponena na Nabii Allah Yusuf, au Yusuf aliponena na mfalme akayasikia yale mazungumzo ya Yusuf, qala innaka alyawma ladaina, elewa hakika ya wewe kwetu sisi leo makinun, ni mtu ambaye kwamba makin, umemakinishwa, usiwe na wasiwasi. Aminun, mwenye kuaminiwa. Mtu ukipewa sifa kama hii ni sifa kubwa sana. Mwenyezi Mungu alipomsifu Jibrili alisema innahu laqaulu rasulin karim, dhi quwwatin, ana nguvu. Kwa Mungu ana nafasi gani? Inda dhil arshi, inda dhil arshi makin. Umeona nafasi ile Jibrili alioambiwa kwamba yeye kwa Mwenyezi Mungu makin, na ndio nafasi aliopewa Nabii Allah Yusuf. Na wewe ukipata nafasi hii kwa mtu akakwambia innaka liyawma ladaina makin, tandika ulale, kwamba una uwezo wa kufanya lolote, una uwezo wa kuamua lolote, manake uamualo wewe ndio uamuzi wangu mimi, ulisemalo wewe ndio nilolisema mimi, ulikataa wewe ndio nilolikataa mimi. Sema kuna wengine watakwambia lakini hawamaanishi hivyo, lakini kuna watu kama hawa wakisema ni kweli, wamaanisha kweli. Uamuzi ni uamuzi wako. Qala innaka alyawma, hakika wewe ladaina, kwetu sisi, makinun, makuna makanatan ay thabtun wastaqar, umethubutu na umetulia, hakuna masala ya kubadilishwa badilishwa, khalas, utabakia kwetu sasa moja kwa moja.
Makinun amin, makin na amin. Sasa Yusuf ameshaelezewa hapa kwamba amejijua yeye cheo chake kwa mfalme ni nani. Siku zote kabla hujaomba ombi kwa mtu yoyote, jua nafasi yako kwa ule mtu. Sio wewe tu mazungumza siku zote lakini huijui nafasi yako. Waweza kuwa una mtu siku zote mazungumza lakini hujui amekuweka kwenye position. Sio ujione si ujimakini wewe, mwate yeye akumakinishe mwanzo, kisha ndio uweze kumwambia bwana, nina jambo kadhaa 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 nataka, sio wasiwasi. Lakini ustadhi, wallahi hilo sitoweza mimi. Kisha akiondoka, ustadhi, sijui ni vipi unitukula mimi vipi, mimi nasalimiana na yeye tu bwana. Elewa mwanzo position yako kwake yeye. Wewe una position gani? Wewe una nafasi gani? Baada ya kusha kuijua nafasi yako ni kwa mkeo, henda wewe ukaona ni mkeo, lakini wewe ni kweli ni mume, lakini una nafasi gani kama mume kwake yeye? Kwa sababu waume wana nafasi tofauti tofauti. Kuna wengine ni mume ameoa mwili, kuna wengine ni mume ameoa mwili na roho, na kadhalika mke kwa mume. Kwa sababu yule ambao kwamba amefika kufika hadi kama hii, innaka ladaina makinun amin, ni yule akisema nataka kadhaa, marhaba, tosha mke wangu hiyo, niambie usiche, sio nataka kadhaa, wawe nawe nkutaka tu, hashika. Usiombe tena mara pili. Sasa Yusuf ashajua position yake kwamba mimi nina position, nina nafasi gani kwa huyu mfalme. Sikiliza sasa hapa. Qala ja'alni ala khazaini al-ard, ikiwa mimi kwako ni makinun amin, waniamini na nina nafasi ambayo kwamba ya position ambayo kwamba ni ya kudumu kwako wewe, mi naomba unipe nafasi ya kutumikia, nisimamie chochote kinachohusiana na ardhi, iwe mimi ndiyo nitakuwa. Kwa ufupi, nijalie niwe waziri wa ardhi. Chochote ambacho kinahusiana na ardhi kiwe chini yangu mimi. Kwa nini? Muelezee ule mtu, usimwache akawa kwenye njia panda. Bwana, ni hata mimi nikusimamie hiyo nyumba. Mueleze, kwa sababu mimi ni hodari katika kusimamiaji wa majumba, kwa sababu inni hafidhun, mimi ni mwenye kuhifadhi sana hiyo ardhi, alimun, ni mwenye kujua maslahi yake. Elezea bosi, mi naomba uniweke mimi niwe meneja. Usimwambie hivyo ukamwacha njia panda. Mbona yule amelitaka hili jambo, kwa nini? Kwa sababu mimi hapa naona siku zote wewe una matatizo kadhaa kadhaa kadhaa, na mimi najua suluhisho lake hili ni kupatikane kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Mueleze ili apate kuelewa kwa nini wewe umetaka position kama hiyo, kwa nini umetaka nafasi kama hiyo. Unapoomba jambo, baba, mimi nataka nimuoe msichana fulani, mueleze sababu. Mi nampenda, mi hufa na yeye, pia ni sababu. Baba, mi nataka niolewe na fulani, kwa nini? Mi hufa na yeye, mi nampenda. Usiche kuelezea sababu, maadamu ile sababu yakubalika kinini, kiakili. Ij'alni ala khazaini al-ardhi, nijalie mimi ala khazaini al-ardhi, mwenye kusimamia hii ni ardhi. Na hii yatuonesha namna gani Yusuf alikuwa na thiqatun nafs. Hakuna kitu kama ku trust yourself, jiamini. Mwanzo jiaminishe wewe mwenyewe, ujiamini, sio seme nipe nitajaribu. Kuwa na confidence. Bwana, niatie mimi unu msikiti, niatie mimi kusomesha, niatie mimi kutoa hutuba ya Ijumaa, mimi ni kadhaa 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 kadhaa. Sio niatie na mimi jaribu. Taki masala kujaribu, tunataka masala ya mtu yuko tayari, mategemeo kwa Mwenyezi Mungu, lakini yuko tayari.
Pengine hapa kutakuwa na suala, kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametukataza kuomba uongozi? Na huyu ni mtume aliomba uongozi. Ni kuomba si kuomba huko? Ijalni, nijalie, manake nichague mimi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia haifai mtu kuomba uongozi, na akatwambia natija yake, innakum satahrisuna ala al-imara, nyi mtafanyia, mutapigania, mutakuwa na pupa kupigania uongozi, wasatakunu nadamatan yaum alqiyama, na mtakuja kujuta siku ya Kiyama. Na akatwambia katika hadithi nyingine, man talaba al-imara wukila alayhi, anayetafuta uongozi Mungu humwatia shauri yake. Waman utiya al-imara uina alayhi, na yule atakayekupewa Mungu humsaidia. Sasa mbona Nabii Allah Yusuf alayhi wa ala nabina afdalu salati wasalam aliomba uongozi? Yusuf hakutaka utawala. Yusuf alitaka kusuluhisha, kuona tatizo hili hapa hakuna awezao kusimamia itakiwavyo ila ni na wewe. Nakwambia, ukiona mahala popote hapaendi sawa sawa, ni jukumu lako utake kuliendesha lile jambo ili liende sawa sawa. Kwa mfano, muko baharini, chombo umekiona henda harijajo, hiyo maana harijajo, henda sivyo sivyo, na wewe wajua tatizo hili chombo kwenda namna hii, makosa ni kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Ni wajibu kwako wewe kusema jamanini, niachieni mimi ukapten, niwapelekeshe hichi chombo mpaka kwenye bandari salama. Gari wasikia, na wewe ni engineer, bosi, dereva eleka gari kando, sendeka tusoza. Au upelekeshaji wako wa gari namna hii bwana, bosi, hebu muondosheni huyu, mwekeni kando, ni ateni mimi nishike steering. Mabreki kila saa, jamaa, tatutapiki, tatufanya tutapike huyu. Sasa hii haiambiwi ni kutaka uongozi, la, hii ni kutaka kusuluhisha. Na leo kuna sekta nyingi katika baadhi ya serikali zatakiwa watu wa sacrifice, kwa sababu walowekwa hawastahiki, hawajui kuongoza. Ndio mimi nilisema siku ya kwanza tulipoanza kuelezea faida za surati Yusuf, nikasema wallahi, lau kila serikali wataketi wawasomeshe watu hii surati Yusuf, kila kiongozi atajua jukumu lake ni lipi, atakiwa afanye nini na atakiwa asimamie namna gani. Na yule ambaye kwamba yeye hawezi kusimamia itakiwavyo atajielewa kwamba mimi mipaka yangu ni hapa na hapa siwezi kufika. Ij'alni ala khazaini al-ardh, mimi nipe usimamiaji wa stores, wa maghala ya ardhi, wa makulima, kinachotoka chochote kwenye ardhi, kinachofaidisha chochote cha katika ardhi, ni mito, nijue namna ya kuisimamia maji yataweza kupelekwa vipi, maji yataweza kufaidisha watu kiasi gani, na kwa njia gani, na kwa namna gani. Leo sisi tuna maji na hatuna maji. Sababu mimi sijui namna gani niweze niwasambazie watu maji. Lakini ingekuwa msimamiaji maji ajua namna usimamiaji wa maji, tungekuwa hatuna tatizo. Ij'alni ala khazainil ardh, niachie, nijalie mimi ni katika wenye kusimamia kandi za ardhini. Kwa hiyo talabul imara, kutaka uongozi baada ya kuona kwamba pastahiki. Na mimi nakumbuka miaka ya nyuma iliyopita, baada ya kusongezwa na wengi katika walimu zangu, wakatuambia bwana, sasa yastahiki na nyinyi mupiganie ukadhi, manake baadhi ya makadhi hawastahiki, ndio kweli.
Lakini nilikuwa siyataki mimi. Tukenda tukapigania, lakini yakawa yale yale, hustahiki wewe, hustahiki. Ule ambaye hastahiki huambiwa hustahiki, ule ambaye hastahiki ndo ambiwao. Hata kwenye dini kukawa kuna ubaguzi, kawekwa watu wende wakasomee ukadhi mbeeni. Tatizo ati huyu kizungu chake kikotini, kwani mimi nitahukumu wazungu? Wewe una kizungu mno, Qur'ani utaisoma kizungu? Hiyo Qur'ani iandishiweni? Sasa ayuwao Kiarabu na ayuwao Kizungu, rahisi kuifahamu Qur'ani nyani? Wataka kizungu. Mimi mwambia hatuko South Africa, tuko Afrika swa. Wajua tatizo letu sisi wa Afrika tumekubaliwa kutawaliwa paka kwenye lugha. Hela wewe mnene mimi Mwafrika, kesho kuulizwa national language yenu nini? English. Sasa wewe Mwafrika? Wewe Mwafrika national language ni Kizungu. Hela hungilika akilini? Wewe ni Mwafrika, national language yako ya Kiafrika. Kama ni Nigeria, national language yako Kinigeria, kula hiyo Kinigeria lugha yao. Wallahi Nyerere alikubali kupata uhuru kisawasawa alipoweka national language ni nini? Kiswahili. Na leo ni nadira kumpata Mtanzania hajui Kiswahili, lakini we Kenya watele wasoi wa Kizungu tutele na wasoi wa Kiswahili watele. Na ajabu kisha wamekuja wakakubali wakarealize kwamba iwe national language ni Kizungu ni Kiswahili, lakini mpaka yeo walioko kwenye ubunge hawajui Kiswahili. Sasa wewe ni waziri, kuna mawaziri wajua hawajui Kiswahili. Sasa haki ya kupambana na sisi na hawa wetu wa huku, badala ya kuzungumza na sisi Kiswahili kila siku utaona posti zao ni Kizungu. Sasa nyinyi wa posti ya Waamerika na Waingereza, watu posti ya sisi wapiga kura ni sisi tusaiwa Kizungu. Ni wewe kila posti zako uandishie Kizungu. Hatukufahamu wewe. Wewe unena na nani? Mwambia unaona posti yangu, sasa posti yako nione nini mimi? Na wewe umeandika Kizungu tu. Andika Kiswahili. Wewe si Mswahili. Kwa hiyo kutaka uongozi sengine ya kulazimu wakati unapoona chombo huzama, lazima kuweko na watu wa kuweza kukiokoa. Wama ahwajana fi hadhihi alayam, hizi zama zetu twahitajia sana viongozi wa kutuokoa, maana hatukuzama, tumezamishwa. Na kila ukiangalia uona badala ya kufungua boya huenda kuongezewa nanga. Mwaliwa boya? Hafidh aliwa boya? Haya, kama uliui Muhidin boya waliwa? Haya, kuna kuwekwa boya na kuna kufungua boya. Ikiwa uliu boya basi umewekwa boya. Ngawa tufunge maboya tuowe, wao tuzidi kutufungisha nanga. Subhanallah. Lakini iko siku Mwenyezi Mungu ataita nusra. Kutasimama watu wenye nia njema za kuokoa watu kisawa sawa kiukweli, wawe hawana la nuridu minkum jazaan innama nut'imukum liwajhillah, lengo lao ni kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema qala ja'alni ala khazaini al-ardhi, nijalie mimi ndiye takuwa msimamizi. Kwa sababu gani? Asema inni hafidhun, mimi kwanza nina sifa hiyo, na hifadhi mali ya watu, na hifadhi uchumi wa watu, na hifadhi maendeleo ya watu. Kisha alim, na ni hodari kuisimamia ardhi itakavyo. Wenzetu, hakuna mahala kwenye ardhi Mungu hajaiandikia ardhi ile siote. Kwa nini ardhi zetu ziote madhenge tu? We pita hii barabara ukitoka Malindi wewe mpaka Garseni tu ya madhenge. Kwa nini madhenge yaweze kumea?
Isiweze kumea mahindi na nini? Ni kuifanyisha kazi. Mto huwa wa Malindi kula hiyo Sabaki. Sabaki ni Kiswahili, Kizungu kula hiyo unaina Tana Athi River. Haya, kuna na ule mwingine ule wa Athi River na Tana River. Haya, sijui si Athi River hunu huwa wa Sabaki une Athi River. Mto ule humalizikia baharini. Mai yale yangekuwa yamekusanywa yakalimia mashamba yote pale. Ule wa Garseni mai wenyewe wale hawana mahala pa kunwa mai. Hela watu wa Garseni hawana mahali pa kunwa mai, subhanallah. Hakungekuwa hakuna mito huko watu si wangekufa kabisa. Ngawa na mtu enda kateka, ungekuwa hakuna, ungekufa ulimwenguni. Na ajabu, mimi nakumbuka viongozi walikuja mpaka pale walipokuwa baadhi ya viongozi wamewekwa kwenye agriculture, wakasema hapa tunataka kufanya irrigation, sijui irrigation na kule hiyo irrigation sio irrigation system, yani kama ile namna ifanywa Israeli, maji tunayo tele, lakini watu wakasema hey, mara tumepata viongozi wetu wakunena tu. Angalia Yusufu maneno atakao kuyanena na uhakika wa vitendo atakavyokufanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea hapa, wakadhalika, hukumu ni hiyo hiyo, makanna li Yusufa fil ardh, tulimmakinisha Yusuf katika ardhi, yani tulimpa kituo, yatabawwa'u minha haithu nasha, anatembea atakapo. Waambiwa Nabii Allah Yusuf alijenga nyumba kila sehemu, ikawa lazima ende kwa sababu makao anao. Leo kuna baadhi ya nchi mawaziri kuanzia apishwe mpaka amalize hajawahi kuzikanyaga. Yaani tembelea uone zile ofisi za atendi kazi kisawasawa. Si wewe una ofisi zako kule? Ndo tembelea. Ilikuwa kama viongozi wetu ni kweli washartize waziri yoyote ni lazima aweko na kila wiki kwenye kaunti ana mkutano na watu wa kaunti pale. Tena kutaguliwe tabaka maalum maalum, yaulizwe, wewe bwana, hii wizara yako hapa kazi yake nini? Hatuoni lolote sisi, yasaidia nini? Walazimishwe wale mawaziri, lazima watembelee kila kaunti, wakutane na watu wale wa kaunti, wamuulize, awaeleze. Hakuna. Hapa kuna watu ukimuuliza, wewe ushawahi wamjua waziri wa ardhi? Simjui. Wajua ardhi wa maji? Humjui. Hawana ile movement. Basi yeye ukezeke kwenye nena, tuna ofisi, ofisi hazifanyi kazi nyingine. Waziri wa barabara aje aambiwe, bwana, hii ndio kazi ya barabara, wizara yako ya barabara ndio ifanyao. Aambiwe apelekewe picha barabara ya London, aambiwe angalia barabara iliyoko. Ah, mashallah, mnafanya kazi nzuri. Kazi nzuri ya kutumia na picha. Njoo kwenye field. Angalia Qur'ani yatuambiaje, wakadhalika makanna. Hukumu ni hiyo hiyo baada ya Yusufu kuomba ile nafasi, na sisi makanna li Yusufa yatabawa minha haithu, aweze kwenda kila mahala atakapo, kila kwenye shida apate kujua hapa pana shida, mimi nimewekwa ni kutatua shida. Ni kweli yatatuliwa? Ni kweli wasaidiwa? Aweza akaja mbunge akaomba, bana, tunataka sijui pesa za nini na kutaka kujenga briji, kisha ukaja ukaona briji kutoka kwenye nyumba mpaka kwenye nyumba. Sisi huita kule kwetu huita nini? Kuna zile nyumba zimeshikana, wewe pita kwa tini hapo. Ha? Madaka. Pita kwa mwenye daka, mwenye nyumba hii na nyumba hii katikati, hii barabara wakatia boriti, huyu aweza kutoka huku akaingia huku. Wakadhalika makanna li Yusufa fil ardi yatabawwa'u minha haythu yasha. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aelezee haya mambo hupatikana vipi, asema nusibu birahmatina man nasha. Siku zote Elewa kaida hii, hutopata tabu. Hakuna apatao bila kutaka Mungu. Na aina nyingine ha? Yaitwaje? Mapitio bemuamu. Ala kulli hal, kaida hii ni jamani, ni muhimu. Angalia Qur'ani hapa yetu ya kutoa utata. Mbona ndugu yangu, mbona awe yeye, mbona achaguliwe yeye, mbona apate yeye, mbona apendwe yeye, mbona asikilizwe yeye, mbona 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 mbona. Mwenyezi Mungu atuambia. Atuambia vipi? Nusibu birahmatina man nasha. Sisi Mwenyezi Mungu ajizungumzia yeye siku zote, rahma yetu humpa tumtakaye. Aya nyingine alituambia yakhtassu birahmatihi man yasha, humhusisha kwa rehma yake. Usimpige zita alohusishwa na Mungu. Wewe ulonalo tu, ya Rabbi mbarikie, nipe na mimi basi. Manake ukilalamika mbona ni yeye, mbona awe yeye, mbona apendwe yeye, mbona wewe utaumia kwa kulalamika, na ule haitomdhuru malalamishi yako, kwa sababu aliyepewa na Mungu mja hampokonyi. Sasa wewe ili usifadhaike, ili usihuzunike, ili usisimazike, ili usishikwe na maradhi wala ugonjwa wa moyo, ni kusema ya Rabbi, ulowapa wabarikie, na sisi ambao hujatupa tupe. Nusibu birahmatina man nasha, lakini wala nudhi'u ajral muhsinin. Usifanye wema ukasema nimetenda wema umepotea. Ikiwa duniani hukupata mwenye kuutambua, ujue mbinguni uko mwenye kuubariki. Ndio ukaambiwa tenda wema kwa alio mwema na asiokuwa mwema. Ukitenda wema kwa alio mwema, umetenda wema kwa alio mwema. Ukitenda wema kwa asiokuwa mwema, umetenda wema kwa sababu wewe ni nani? Ni mwema. Sijui mmenifahamu hii kaida. Wewe mtendee wema, ikiwa ule mtendea wema ametambua ule wema, umemtendea wema, atambua wema. Ikiwa hakutambua yeye, ujue Mola la yudhi'u ajral, Mungu haupotezi ule wema. Na ikiwa ule mtendea wema hakutambua wema, tenda wema kwa sababu wewe ni nani? Ni mwema. Wala nudhi'u ajra almuhsinin. Ya salam. Ikiwa Mwenyezi Mungu atuambia la nudhi'u, hatupotezi, kwa nini wewe uone wema wako wapotea? Kwa nini ulalamike mmetenda wema, wema wangu umekwenda bure? Hukutenda kwa Mwenyezi Mungu, hukutenda kwa ajili yake yeye. Atendao yote kwa ajili yake yeye ana yakini kwamba akitendacho hakipotei. La nudhi'u ajra man ahsana amala, hatupotezi sisi wema. Alofanya wema, wema wake haupotei. Na ndio tukaambiwa albirru la yabla, wema hauozi, hauozi. Siku ya siku utakwenda kuona natija yake, ikiwa si duniani, kesho akhera. Hapa tukome insha Allah taala. Kesho tutaendelea kuelezea malipo gani ni bora. Mwenyezi Mungu asema la nudhi'u ajra almuhsinin, hatupotezi malipo ya wenye kutenda wema. Lakini ni malipo gani ndio bora? Sasa ulipwe malipo aina gani? Ulipwe malipo wapi? Insha Allah taala kesho tutaendelea hapo. Nina nukta mbili nataka nizungumzie. Nukta ya kwanza ni ujumbe nataka utoe kwa zama za Kiislamu. Kuna vyama vya Kiislamu hapa Kenya vya kusimamia mambo ya Kiislamu vikiongozwa na SUPKEM, CIPK, sijui nini tena, KEMNAC, Muhuri, sijui Almuhimu zile zama za Kiislamu zina majina ya Kiislamu, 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 Kiislamu. Lengo na madhumuni na nia zao ni kuwasimamia Waislamu mambo yao. Nataka wawe makini na kitengo cha elimu. Nataka wawe makini na kitengo cha elimu. Isiatwe hii wizara ya elimu ikapekesha mambo watakavyo wao. Kama tumekuwa sisi bila elimu ya shule hatuwezi kuishi wala hatuwezi kutoboa. Tunavyokwenda jamanini, hawatuambii kwamba musisome dini, lakini wanatufanyisha tusisome dini. Nyinyi mwajua leo kuna baadhi ya skuli zimefungwa, lakini wale watoto wamepewa homework za siku 10 mfululizo. Wao wamefungiwa skuli, lakini mkaenda nyumbani, hii ya siku ya kwanza, hii siku ya pili. Hela hawa watoto wanacha kusoma nyiradi nyumbani, wanakusoma Qurani nyumbani. Nyinyi mmewafungia skuli, mmefunga skuli au mmefunga tu mabweni, bado skuli yaendelea majumbani? Kwa nini watoto wawe skuli husoma mpaka saa 12 na wapewe na homework, wakirudi nyumbani pia wasome? Sisi tumekuwa yani maisha yetu yote kusoma skuli, awe skuli husoma skuli, awe nyumbani husoma skuli. Kwa nini iwe namna hii? Wakati alipokuwa waziri wa elimu ni Amina ule. Kule Amina nani ule? Amina Muhammad. Yule alipiga marufuku zitu ziwili, akaondoshwa haraka. Skuli hairuhusiwi kwenda kabla ya saa 2 kama mwakumbuka. Maana mimi hufuatia sana hichi kitengo cha elimu kwa sababu ndio professional yangu. Na tuition, mwalimu yoyote akishikwa yuwasomesha tuition, futwa kazi. Wajua, ukiona skuli imeweka tuition ni alama hawasomeshi. Kwa sababu kama wewe wasomesha atakiani tena afanyishwe asomeshwe tena, alosomeshwa asomeshwa tena. Sasa wewe skuli amekuwa kufanya nini? Hela nambiani skuli watu waenda kufanya nini? Kama wamesoma upata hiyo wakasomeshwa tena nde ya pale tuko pale. Mtu anapofanyishwa overtime ni maana ile kazi haikufanya nini? Nijibuni. Pale mtu afanyishwa overtime ni maana ile kazi haikufanya nini? Ikiwa kazi yamalizika kwa time una tena overtime. Wewe utamwambia tajiri yako tushamaliza kazi lakini utatulipa overtime. Kwa nini kulipa overtime yani? Si kazi inkwisha. Sasa kama ilikuwa kazi haijesha, na kwa nini usimalize? Sasa ukiona skuli ina tuition ni maana pale skuli hawasomeshi itakiwavo, kwa sababu wao wana syllabus. Syllabus hiyo yatakiwa masomo yakianza saa fulani yakome saa fulani, yakianza tarehe fulani ikifika tarehe fulani hiyo imefanya nini? Masomo ile syllabus yote imefanya nini? Kama hawakuimaliza kosa la nani? La wao walimu, la hiyo skuli, msalaba wa ubebe wao wenyewe. Wasitutesee vijana zetu. Vijana zetu tunataka wakirudi majumbani washikamane na Qur'ani. Watoto wa kike wafundishwe kuingia jikoni. Watoto hawana raha, hubeba mitabu wakienda skuli, hubeba mitabu wakirudi nyumbani, na hao ya kurudi nyumbani mingi zaidi kwambia nina homework. Hakuna homework hapa yenyewe. Kuna homework ya kupika, kuna homework ya kusoma nyiradi, kuna homework ya kufundishwa namna kuishi. Lakini nani atayazungumza haya? Nani atayapigania haya? Hayana umuhimu kwetu sisi jamii. Kwa nini hizi skuli zatupanda vitwa? Kwa nini hizi skuli zajipeleka zitakavyo? Ni kweli wizara imelazimisha kila skuli yake tuition? Ni kweli wizara imetoa homework za siku 10, siku 10. Mimi na watoto wawili tofauti, wote wamepewa homework kwa muda wa siku 10. Sasa huyu ni kijana ameambiwa nenda nyumbani kapumzika, nenda nyumbani ukafanya kazi. Ni haki ya skuli kuwasomesha vijana hata wakiwa nje ya skuli, na asipofanya akirudi skuli huadhibiwa. Pili, jamanini, sisi Waislamu Hatuna vitu kama shaair dinia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, waman yu'azzim sha'air Allahi fa innaha min taqwal qulub. Mwenyezi Mungu haweki siku akazitukuza ila ataka na sisi tuzitukuze. Wao wakipanga programu zao za holiday, sijui ndo hii kufunga skuli yankula hii, kufunga skuli yankula hii, sisi husema utla madrasa, na nyinyi mliosoma skuli yankula hii haina maina, holiday tu. Haya, hizi holiday zao wakipanga, husikii imefunguliwa skuli itafungwa, itafunguliwa kesho na kesho ni Christmas. Itakuwa programu vizuri, watazipata zile siku wazitakazo sawa sawa. Ni haki yeo tufungiwe vijana skuli, wende watoe idi tu, idi pili warudi skuli. Si wangezichelewesha wakafanya mpaka tarehe 5 ndo wakafunga, kisha ikaja mpaka tarehe 15 vijana wakapata idi. Hii ndo idi kubwa. Hii na idi siku tatu baada ya idi hakufai kufungiwa, ni kuliwa tu. Hawe utakula idi vijana wako skuli, ni idi kweli hiyo? Kijana ni hoyo, akirudi ana homework. Wewe utaketi kijana utamwambia twende tukale skrimu na yeye ana homework. Kwa nini haya mambo henda harijajo? Yani haya mambo henda upande mmoja tu, hakuna alaysa minkum rajulun rashid, hakuna hata wenye kutia akili mambo. Hupangwa tu hizi holiday hivi hivi tu. Jamani, watutunge na sisi, na sisi tunataka kutungwa siku zetu. Au hatuna haki sisi katika nchini? Au hatufai kuzungumza katika nchini? Au hatufai kutaradhilia? Si Qur'ani ni bwana kwamba wakipanga wamepanga. Waambiwe bwana Matiang'i, hii ofisi iko chini yako, lakini date zilizotolewa haziafikiani na sisi Waislamu. Sisi tuna Idi mbeleni, na hii Idi ina na siku tatu baadaye. Hatufai kufunga. Lau ukataka kufanya ibada ya kufunga haramu. Ayamu mina ayamu aklin wa shurbin, ni siku kuliwe tu. Ayamu ma'dabatullah, Mtume asema ni usiku za uwalishi wa Mwenyezi Mungu. Faqbalu ma'dabatahu, kubalini. Hata utakula Idi wewe vijana wako skuli wote. Na Idi ni ya vijana. Mimi na wewe yetu yamekuisa, lakini ule kijana miskini na skuli ni hizo, akitoka alfajiri mpaka magharibi, si haki. Kwa hiyo viongozi ni jukumu lao kusimamia, waipekue ni sekta ya elimu kwanza, isizidi masaa ya kazi. Hakuna skuli kabla ya saa 2. Hatutaki skuli kabla ya saa 2. Hatutaki skuli baada ya saa 10. Wawate mabinti mpaka magharibi hupita hapa, akishikwa binti ya watu. Lakini na sisi pia tumo. Ana maskini wako form 4. Kwani uko form 4 ndio mtihani wa kuingia peponi? Bwana, sharia imesema wakati saa za kazi ni saa 8, ni saa 2 mpaka saa ngapi? Saa 10. Nifukuzia mwanangu twende kotini. Skuli. Lakini sisi Waislamu waoga, wallahi huona kukosa masomo ya skuli kama tumekosa Qur'ani, haitoswihi swala, haitoswihi hija. Hebu tuamueni. Lakini hizo skuli zinaitwa maina ya Kiislamu pia ndo zigombee. Hata vijana kuswali pia wengine hawapewi nafasi. Kwa hiyo ni ujumbe mimi nautoa kwa kila ambaye ana sauti, kama kweli yeye ana ghera na Waislamu na ni chama chake cha jidai ni chama cha kusimamia mambo ya Kiislamu, hili jambo tunataka tuone yule nani ataitolea, sio watu kuja hapa kuzungumza Waislamu fanyeni bidii tuvoti, tuvoti nini wao, sisi tuwavotio hatuthamini dini yetu. Hapa Ramadhani 10 la mwisho hutoka viongozi Nairobi wa Kiislamu sisi tumewaona wamekuja kutuambia tuketi itikafu, hutuhimiza kuvoti. Hawana akili hawa. Hakuna wakati wa kuhimizana kuvoti mpaka 10 la mwisho la Ramadhani. Haya, kama kweli nyinyi ni viongozi kweli wa kusimamia mambo ya Kiislamu, hili jambo hapa walisimamie. Twataka kuona vijana zetu waingia saa 2 watoka saa 10. Twataka masiku yetu yalotukuzwa na sharia, Idi hizi mbili tupewe Kwa ukamilifu ndani ya maskuli. Hata yakifika siku gani wafunge siku hizi na sisi. Lakini hatutolalamika kwa sababu sisi zote hiyo Idi sisi hata tuna hamu nayo. Hamu yetu ni Christmas. Christmas sisi ndio tusherehekea zaidi kushinda wao. Lakini ingekuwa Waislamu hizi siku za Idi ya mfungo kwanza na Idi ya mfungo tatu tuna hima nazo. Ya salam. Ingekuwa tandika ulale. Lakini la. Hii ni nukta yangu ya kwanza. Nukta yangu ya pili, yeo kuna watu wamefunga ni masiku 10. Mungu awatakabalie. Mungu awatakabalie. Na kuna kina sisi tutaanda kufunga kesho insha Allah. Na sisi Mungu atufikishe. Aloanda yeo, aloanda yana. Madamu tumeanda kwenye kheri na twendeni. Nitakacho ndugu zangu, nitakacho. Si kumepitiwa wakati watu kuteta, fuata Maka, fuata nini, fuata nini, fuata nini, fuata nini, fuata nini. Haya mambo yamepitiwa na wakati. Wewe waona mimi nitakufuata Maka, fuata. Wewe waona nitakufuata mahala fulani, fuata. Lakini tahadhari kuzipotosha nususi. Kivipi? Wewe sema mimi nafuata Maka, lakini usije na hoja kwamba Arafa lazima iwe siku ya Arafa. Tunakwambia Arafa funga ikiafikiana na wewe ni kufunga, funga mwezi 8, mwezi 7. Unajua kuna tatizo moja sisi hatujalifikiria. Jalia mtu Arafa ni mwezi 10. Watu wako Arafa, yeye kwake ni tarehe kule 9, wewe kwako 10. Mtume amekataza kufunga mwezi 10 na Mtume ametutaka tufunge mwezi 9, na wewe wataka kuiandama Arafa kule, utafunga utakula, funga upate madhambi. Haramu ukifunga mwezi 10 saumu haiswihi na dhambi plus dhambi. Unajua kuna ibada nyingine ngao ukifanya haiswihi tu, lakini kuna ibada nyingine ukifanya na madhambi juu yake. Anayefunga Idi saumu haiswihi na ana madhambi juu yake. Sasa wewe usifikirie kwamba lakini kule ntisia, wewe kwako ngapi? 8 sahali mwezi 8 ufungiwa. Sasa kwako 10 utafanya hiyo. Wewe kwako 10 utafanya hiyo, aliniambia wewe mwenyewe. Sema lakini naona watu wako Arafa. Mimi sikatai wewe waona watu wako Arafa. Lakini sasa na wewe wakubali leo wewe kwako ni 10, kwako si 9. Haifai kufunga mwezi 10. Unajua lazima tutofautiane vitu vili. Kuna Arafa mauqif, Arafa mauqif. Mtume swalla sallam aliposema saumu yaumi Arafa, lazima ile siku uielezee kama kufunga Ramadhani, lazima uelezee Ramadhani. Lakini sasa Ramadhani yaja vipi? Kwa kuangalia mwezi. Hiyo Arafa lazima uelezee saumu ya siku ya Arafa. Hiyo Arafa yaja vipi? Utaipata vipi Arafa kama hukuangalia mwezi? Tuko mimi siwezi kuipata Arafa mpaka kwa kuangalia mwezi. Wao hawawezi kuipata Arafa mpaka kuangalia mwezi. Sawa, kule mwezi kuangalia mabinguni, kuangalia kwenye mashini, kokote, lakini waangalie. Sasa haimaanishi kwamba wao kule ni mwezi 9 ni lazima sisi kesho na sisi tutoe Idi. La, sisi tutafunga kwamba wao wamesimama Arafa, lakini na sisi tutafunga kesho kama mwezi hatukuona, kama maraini sisi huko. Sijakukataza wewe hata kutoa Idi hata kesho toa, khiari ni yako, la ikraha fi dini, dini na uhuru. Wataka kuanza Idi kuanzia, mimi huambia siku zote Idi kila zikiwa nyingi ni bora, misiba tu isiwe mingi, matanga yasiwe mingi, lakini si Idi, Idi si furaha. Leo kuna cha furaha Idi, naona hao skuli ametukalia zako. Wewe toa Idi kesho skuli. Mimi wallahi hata sioni raha Idi hii. Na hiyo ndo Siku moja tu wewe uketi na wanao utoe Idi, siku ya pili wewe mwenyewe watunde, baada ya watunde vijana kwenda kula nao Idi, watunde vijana ukapeka skuli. Huko nkunyanyaswa, huko nkupukula Idi huko. Lakini haimaanishi mimi leo nikifunga Arafa kesho lazima nitoe Idi. La, yategemea kesho wewe ni tarehe ngapi. Na kuna miskini wale wasoelewa ukwambia lakini kesho ni Idi ya mahujaji. Jamani we, usifungamanishe vitu viwili tofauti. Hija na Idi ni vitu tofauti. Endao hija haswali Idi. Hapa wengi wamekwenda hija. Mmoja inue mkono aliswali Idi siku ile ya Idi. Uko Abu Muhammad Swale wa uliswali Idi ulipokwenda hija? Kwa nini? Si Idi yenu ile mahujaji? Mahujaji hawa yukamwe Idi. Wao wako na hamu ya kunywa zipara, wako na hamu ya kurusha mawe. Ndo hamu yao miskini. Wewe atakuwapangia Idi yao, si mpaka bayue hiyo Idi. Wewe kila inu kao uko na kipara. Hela wewe hapa kesho mwambie huyu mtu wewe hii Idi ya mahujaji basi na nyinyi wani zipara, uangalie mtu atakuwa mkali. Hii Idi yote nyoe kipara. Si Idi ya mahujaji na wewe nyoe kipara. La, vitu viwili tofauti. Wale wao wana amali yao na sisi tuna amali yetu. Kwa hiyo yule aloanza ameanda yeo, Mungu amtakabalie, Mungu ambarikie. Na wale tutakao kuanda kesho, Mungu atutakabalie. Si azita. Na Idi atakaye kuswali na hapa ni sawa, atakaye kuswali. Hatutaki tu watu kupotoshana. Kupotoshana haifai. Na uzuri, hakuna mwanachuoni hata la sasa wakisudia anayesema yoyote aliyoko nde ya Saudia afuate Saudia. Hakuna. Mimi natoa challenge mwanachuoni, si Ibn Uthaymeen ndo nitakuonesha fatwa yake, si Bimbazi ndo nitakuonesha fatwa yake, si Fauzani ndo nitakuonesha fatwa yake. Hakuna. Sasa suala, Mtume ametukataza kufunga siku ya Ijumaa. Maana kuna watu hawatofunga ila Arafa. Kuna watu hizi siku tisia wao hawafungi. Arafa itafiki Ijumaa, ndio sio? Mtume amekataza mtu asifunge siku ya Ijumaa peke yake, ila akifunga afunge Hamisi na Ijumaa. Mimi sitaki, nitakufunga Arafa tu. Nafaa. Mimi nataka nikufahamishe kitu kimoja. Kuna kufunga Ijumaa kama Ijumaa, hii imekatazwa. Lakini sisi wale watakao kufunga mwezi tisia, wajua somo ya Arafa ukifunga faida yake ni kwamba hufuta dhambi zilizopita 2021, 2022 na 2023. Sawa? Hata Imam Shafi anasema afungaye Arafa ni dalili hatokufa. Ofa hiyo. Kwa sababu Mungu atakusamehia dhambi za mwaka hutoishi. Ukifunga ni alama utaishi. Sasa ni ofa hiyo. Ukitaka usife wewe mwakani, funga Arafa usikose. Maskini wanawake sasa wakiwa kwenye hedhi. Sasa Arafa itafiki siku ya Ijumaa. Kuna watu hawafungi ila ile siku ya Arafa hawataki kuikosa. Je, afaa huyu kufunga sasa siku ya Arafa? Na Mtume hadithi sahihi ametukataza, naha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama an saumi yaumil jum'a munfarida. Mtume amekataza kufunga siku ya Ijumaa pweke. Sasa Arafa ni Ijumaa. Jawabu, haifai kufunga Ijumaa kama Ijumaa. Lakini mimi nafunga Ijumaa ni siku ya Arafa, haina neno. Ninafunga Ijumaa peke yake, lakini sifungi Ijumaa kama Ijumaa. Mimi nafunga Ijumaa kama wewe wadaiwa siku moja ukaona mi ofu yangu ni Ijumaa, hufai kufunga? Je, wewe wafunga kama Ijumaa au wafunga kama kulipa? Funga. Lakini Fauzani, Sheikh Fauzan amekataza yeye. Kwake yeye haifai hata Ijumaa, madamu Ijumaa ikija Arafa mwaka ule hamuna saumu. Ha! Na infarada peke yake, yeye pekee katika wanazuoni hakuna mwanachuoni hata mmoja amenena haifai ikiwa ni Ijumaa ufunge Ijumaa peke yake ikiwa Arafa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atufikishe hiyo Arafa, atufikishe na haya masiku 10. La mwisho ndugu zangu, haya masiku 10 cha muhimu sana tusiwasahau wazee wetu katika masiku 10, haswa wazee waliofariki.